Naomba unisikilize. Mimi sitaki vita na majini, na sidhani kama nguvu zangu zinanitosheleza kupambana na nyinyi majini. Tafadhali, kingine nakushukuru kwa kuniponya. Mimi sitaki vita na nyie kabisa.
Hata mimi sijaja kupigana vita na wewe. Nimekuja kukuonya. Zawadi uliopewa ya uganga ni kwa ajili ya kutibia binadamu na sio ujinga unaofanya kuwazuru binadamu. Sasa basi, hiyo zawadi unaoichezea leo naichukua.
Nisikilize. Maisha yangu mimi nategemea uganga ndio pekee, na chanzo mimi cha kuchukua uchawi, wateja wengi waliokuwa wanakuja kwenye kilinge changu walikuwa wanakuja kwa ajili ya kuzuru watu, lakini waliokuwa wanataka tiba walikuwa ni wachache, na pesa pia walikuwa hawana. Lakini wengi waliokuwa wanakuja kwa ajili ya kuzuru watu walikuwa wanatoa pesa nyingi ambazo zilikuwa zinakidhi mahitaji yangu. Hivyo nikalazimika kwenda kununua uchawi na kuchanganya na uganga. Naomba unisamehe tafadhali, usinyang'anye, usichukue hiki ndio kila kitu kwenye maisha yangu, maana sina elimu, siwezi kwenda kufanya kazi nyingine. Toka udogo wangu nililisi hiki. Tafadhali naomba usichukue.
Ushachezea.
Nakuomba tafadhali usinifanyie hivyo, usiniache patupu. Nakuomba tafadhali usichukue, hiyo ndio kila kitu kwangu na huo ndio ulisi wangu. Nakuomba tafadhali.
Zawadi ya uganga inakujaga mara moja tu na haijirudii. Na ukirudia uchawi au kushika uchawi utakufa. Usije kalaumu majini wala ujinini.
Joshua, wewe nitakaa gesti mpaka lini? Huoni kama gharama tunazotumia ni kubwa sana? Kwa siku chumba 20,000, 10,000 hela matumizi, jumla 30,000 kwa siku. Huoni ni gharama kubwa sana? Na kwa kuwa umeamua kunisaidia, nilikuwa naomba nipangie chumba ili tuweze kupunguza gharama zote hizi.
Aha. Hilo swala hata mimi nilikuwa nimeliwaza tokea awali, ila wewe umeniwahi tu. Na nikitoka hapa nitamtafuta dalali kwa ajili ya mchakato wa hicho chumba. Kingine, maombi kwako, nitakuwa niambie una ujuzi gani, tufungue kibiashara kidogo ambacho naweza nikakimudu mimi, usiwe mambo ya nyumbani tu, kwa sababu kaa nyumbani akili inakuwa imekaa imesizi, imekwama, una be bored, lakini ukiwa umejishughulisha kwa shughuli zako unakuwa na fikra chanya. Mimi nasema unakuwa malkia wa nguvu, unayepambana, unatafuta pesa yako mwenyewe, unaweza kujisimamia, ni kama mwanamke, si tu mtu mwenye jinsia ya kike. Sawa?
Kwanza shemeji, nilikuwa naomba samahani kwa kusumbua, najua sasa hivi ulikuwa umepumzika.
Lakini lengo langu na dhumuni langu la kuja hapa ni kuja kukuomba radhi. Najua tumekukosea sana shemeji. Naomba unisamehe sana matatizo yote yaliyokukuta kwa ajili yangu mimi. Pia ya yote nakushukuru kwa sababu hata mimi leo kuongea hapa ni wewe umesababisha. Bila wewe kutokea siku hiyo kunizuia, sijui tulikuwa tunaongea nini leo. Yote Joshua kanituma, yeye kaona aibu kuja huku. Kaniambia nije kumwombea msamaha. Anaomba sana msamaha. Naomba tusamehe shemeji. Wewe ndio umefanya mpaka leo ndoa yangu imerudi kuwa salama, tunakuwa tuna amani na furaha. Yote kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya busara zako, hekima, umenifanya mpaka ndoa yangu irudi kuwa salama. Japokuwa ilikuwa imeshafika mwisho. Nakushukuru sana shemeji. Sina cha kukulipa, lakini tu zaidi tu ya kusema asante. Licha ya yote, kuna swala kuhusu Irene. Irene alikuta na mume wangu akitaka kujinyonga, na mume wangu akamsaidia, akampeleka gesti, na mpaka sasa hivi ninavyokuambia Irene bado yuko gesti. Mimi nilipokuja huku tumepishana na mume wangu, yeye ndio kaenda kumfuata. Tulijadili mimi na mume wangu tumfungulie biashara. Kama unavyojua shemeji, mimi na mume wangu hatuko vizuri sana kifedha. Hivyo nilikuwa na ombi lingine kwako. Nilikuwa naomba unisamehe Irene arudi tena kwako. Yule ni mtoto mdogo sana na kapitia mambo mengi sana makubwa, mengine hata hayaelezeki. Kutenda kosa sio kosa shemeji, kurudia kosa ndio kosa. Pia mimi nakujua shemeji yangu una moyo mzuri sana na pia una hekima, pia una hofu ya Mungu. Na imani utamsamehe Irene arudi tena kwenye uongozi wako.
Kwanza nenda kamwambie Joshua, mimi moyo wangu ni safi mithili ya theluji juu yake, lakini pia niliiona dhamira yake ya dhati kutoka moyoni kupitia uso wake na maneno aliyokuwa akiyaongea siku ile ya tukio aliyokuwa ukitaka kujiua wewe. Pale ndo niliona Joshua anajutia kwa nini alichokuwa anakifanya, na alikuwa ameshatambua makosa yake. Lakini mimi ni binadamu kama binadamu wengine, sipaswi kusimama sehemu ya kuhukumu watu. Mtu anapokosea inatakiwa nichukue nafasi hiyo kutambua ule ni ubinadamu umetokea, na nitakiwa nitoe muda wa kuamini muda ndo jibu sahihi la kila kitu. Na nashukuru Mungu, muda umetufanya sasa turudi katika urafiki wetu. Kamwambie Joshua mimi nimeshamsamehe wala sina kinyongo naye. Lakini pia kuhusu Irene, nimeshtuka sana baada ya hiyo taarifa ya kutaka kujinyonga, kwa sababu kama ingelitokea Irene akafa, basi mimi ndo ningekuwa sababu ya kifo cha Irene, kwa sababu nilifanya maamuzi pasina kufikiri mara mbili. Irene hakuwahi kunikosea kosa zaidi ya moja, ila lile moja tu la siku ile likanifanya nikapaniki na kumfukuza. Hata mimi mwenyewe nimejutia. Kamwambia Irene pia anisamehe, na hata nitakapoonana naye nitamuomba msamaha pia. Lakini swala la yeye kurudi hapa nyumbani, kamwambie nimeridhia, muda wowote, saa yoyote arudi. Sisi ni binadamu, tunapokosea tusameheane. Hatujui nani na saa ngapi atakuwa wa kwanza kutangulia, hatujui nani atamfaa nani kwa wakati gani. Kwa hiyo tukiishi na vinyongo, tunaleta picha mbaya ya kesho yetu, tunaleta picha mbaya ya historia yetu tutakapokuwa hatupo. Lakini kama tutaishi kwa kusamehe na kusahau, hata siku tutakapotoka kwenye ulimwengu au katika uso wa hii dunia, basi vizazi na vizazi vitakumbuka mema yetu na kuyaenzi na kuyaishi. Sio kwa Irene wala kwenu. Mimi moyo wangu uko safi.
Na nyie siwachukulii tu kama marafiki, bali nawahesabu kama ndugu, kwa sababu unaweza ukawa na ndugu uliyetoka naye tumbo moja akakufanyia vitu vya ajabu, alafu akutana na rafiki akawa ni bora kuliko ndugu wa tumbo moja. Karibuni sana shemeji.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Atafurahi Joshua kusikia hizo taarifa.
Karibu sana.
Sawa.
Dada Nurat, ile kazi alionipa baba tayari nimeshaifanya na nimeifanya kwa ufasaha. Nimeshalala na Edi. Natumaini hivi karibuni nakaribia kumleta mlisi. Alafu kuhusu yule mganga tayari nishamvua nguvu zote. Amebaki kama binadamu wa kawaida, kwa sababu alipewa zile nguvu kwa ajili ya kusaidia binadamu, lakini yeye alifanya kinyume. Hivyo sasa hivi hawezi kuzuru tena binadamu.
Hongera sana Shamsa kwa kazi uliyoifanya. Umefanya kazi kubwa sana, hatimaye unaleta mlisi katika koo yetu sasa. Baba amefurahi sana kwa kazi uliyoifanya. Hakika ulistahili kuitwa Shamsa. Na nyumbani umeandaliwa sherehe kubwa sana kwa ajili ya kukupongeza kwa kazi kubwa uliyoifanya. Tunajivunia wewe Shamsa. Karibu nyumbani, baba anakusubiri.
Unajua hizi siku mbili tatu ambazo tumekuwa tukionana, kuna namna nimejaribu kukuchunguza ila bado sijakujua kiundani zaidi. Hivi naomba nijue wewe unaishi wapi, unafanya biashara gani,
Mkatili mimi naishi ili kuishi tu yani. Yaani mimi maisha yangu kama hivi nini, nimepita hapa, nimeshika hichi, nimeachia hichi mwanangu, nimepata hichi, nimeokota, nimekula, baridi, maisha yangu yanaenda. Yaani mimi mwanangu ndo hivyo, yani ndo mazingira yangu.
na wazazi wako wenyewe wanaishi wapi?
Yaani mimi mwanangu mazingira ya wazazi mimi sijuagi. Maana mimi ndo mzazi. Yaani mimi maisha yangu mimi ni kama hivi unavyoniona, nimepoa, nimetulia mwanangu katili. Nikiwa na steam zangu na maisha yangu fresh. Mambo ya wazazi mimi mwanangu mimi kitambo nishavuka. Kwanza sijuagi hata wapo kona gani.
Kwa hiyo kiufupi wewe ni mtoto wa mtaani.
Ukisema hivyo unanizalilisha mwanangu. Yaani mwanangu mimi mtaani hapo mwanangu tunaishi kubalia fresh, yani tunaishi na maisha yetu yanaenda.
Kumbe hivyo vitu unatumiaga?
Mimi ni mkatili naona tumia nini nikufastishie.
Hapana, situmii. Mbona unaonekana ni kijana mdogo afu umekata tamaa mapema sana? Kwa sababu kitendo cha kutumia bangi unaonyesha wazi wewe umekata tamaa, hauna future ya maisha yako ya baadaye. Au haujui kwamba wewe ni baba wa miaka ijayo? Haujui kwamba wewe ni mzee wa miaka ijayo endapo Mungu akikujalia umri mrefu wa kuishi duniani? Hivi ushakaa ukajiuliza ni nani ambaye anaweza akakupa kazi ya maana ukiwa katika muonekano huu, ukiwa unatumia hivyo vitu? Subiri nikwambie kama kijana mwenzangu, unayo nafasi ya kubadilika. Unayo nafasi ya kubadilisha maisha yako na ukajenga msingi wa maisha yako na ukawa una future. Usiishi kama mtu ambaye hataki kuijenga kesho yake. Hayo ni makosa makubwa sana, lakini sipaswi kukulaumu sana. Yawezekana hivi ilivyokuwa ni kwa sababu haujapata malezi ya wazazi, hujapata ushauri wa wazazi, ni kwa sababu mtaa umekulea, hukuwa na mtu wa kukushauri, hukuwa na wazee wenye busara wa kuweza kukuongoza, wala hukuwa na ndugu wala jamaa wa kukuonyesha hili ni baya, hili ni zuri, yakakufanya ukatumbukia huko. Lakini ngoja nikwambie, Bado una nafasi ya kutengeneza maisha yako. Kuwa maskini wa kutupa sio kosa. Kosa ni kufa ukiwa maskini wa kutupa, kwa sababu ukiwa kama kijana mwenye miguu miwili, mikono miwili, macho, pua, mdomo na hauna hata ulemavu wa akili, ila kosa lako ni kuzaliwa maskini, hilo sio kosa. Kosa ni wewe kukubali kufa masikini, na hata ikitokea umekufa maskini ukiwa katika hali ya mapambano, bado hilo sio kosa. Ila kosa ni kufa maskini ukiwa haujakubali hata kuingia kwenye mapambano ya kujingamua na kujikwamua kutoka kwenye umaskini. Lakini unayo nafasi, ila badilisha muonekano na lifestyle yako. Nani atakuajiri ukiwa katika hali hiyo? Sana sana kwa tabia hizi za wizi unazozifanya ndio zitakazo kutumbukiza katika kifo cha ujambazi. Raia watakukamata, watakupiga, jeshi litakukamata, utaishia jela, maisha yako utakuwa umeharibu. Unatakiwa usimame, uamini na ufanye. Siku moja uingie katika vitabu vya historia ya watu, hata kama sio vya nchi, ya watu, kwamba alikuwepo kijana aliyezaliwa mtaani, ila akajitambua, akajipambania na akawa bilionea. Hiyo inawezekana, ila ni kuamua na kuthubutu na kufanya. Amka. Kwa mfano mimi nimewiwa kukusaidia, nina biashara zangu, nina maduka ya nguo, lakini nahofia ukiwa katika hali hii na kuwekaje kwenye biashara yangu, utakommunicate vipi na mteja wangu ambaye baadaye atakuwa ni mteja wako wa kukubadilishia maisha. Mimi niko tayari kukusaidia, ila nakuomba ubadilike. Utakapokuwa tayari kubadilika, basi nitafute nami nitakuonyesha njia, na ninakuahidi kukuajiri kabisa.
Mkatili kama ulivyosema mwanangu, nataka kunipa mazingira. Mimi mwanangu kibaharia mimi ya mazingira nayaacha mwanangu. Kwa sababu mimi mwenyewe nilipo sielewi. So asubuhi, so mchana, so usiku sielewi chochote mwanangu. Kula yangu wenyewe kuna muda inakuwa kipengele. Lakini kama hivyo ushaniambia unanifosia mazingira mwanangu, ilo hapo zali la mentali kwangu. Mwanangu mimi ama ukatili mimi naacha mwanangu.
Nakupa siku 3 za wewe kubadilika. Ndani ya hizo siku 3 ukibadilika, mimi nakupa kazi.
Kwa kibaharia mwanangu. Wabadili mkatili mwanangu.
Sijui nianzeje, sijui. Nashindwa hata kujivumilia mwenyewe, nashindwa hata kujitizama hata kwenye kioo mwanangu. Kwenye dunia kuna wanadamu, lakini pia wapo wanywa damu. Kwenye maisha yako wewe, mimi nilikuwa mnywa damu, tena ilibidi ninywe damu yako. Kitu ambacho nimeamini Mungu yupo. Huyo Mungu yupo, alikulinda wewe. Kwa mtu mbaya sana, nimekuwa mbinafsi. Najionea aibu, najisikia vibaya, sijui sura yangu nitaificha wapi. Lakini mwanangu, mimi ni mama, tena ni mama wa wadogo zako. Licha mambo mengi yaliyotokea, mimi ni mama. Nimeyahisi maumivu yako ya kipindi chote ambacho nimekuwa nikikutesa wewe kama mtoto. Ikiwa mimi ni mama, nataka kulinda watoto na sio kuwaumiza watoto. Nimetambua makosa yangu mwanangu. Edi, naomba msamaha wa dhati, wa dhati.
Naomba msamehe mama yako, msamehe mama yako mwanangu. Sistahili hata kuwa hapa, sistahili hata kukaa hapa. Mwanangu, naomba unisamehe. Sina neno kubwa, sina neno lingine la kusema zaidi ya msamaha mwanangu.
Sijui wewe uliniweka katika upande gani, lakini mimi licha ya yote yaliyotokea bado nilikuweka kwenye upande wa mama yangu, kwa sababu mimi sina mama, sina baba, wote wameshatangulia mbele za haki. Lakini hesabu zangu zote zilikuwa zinanionyesha wewe umezaa na baba yangu, una damu ya baba yangu. Kwa hiyo wewe ndio mama yangu hata kama hujanizaa kutoka tumboni mwako. Ulikuwa unaniumiza sana. Wewe ulikuwa ni mke halali wa baba yangu mzazi, lakini ukaamua uchague upande wa kuwa adui yangu. Angalikuwa unajua kabisa mimi ni yatima, ukajua kabisa linalonipata lolote, ushauri wa kwanza inabidi niuchukue kwako, kwa sababu una wadogo zangu ambao tumechangia nao baba, una damu ya baba yangu. Nikaamini hauwezi kusimama kinyume na hata kunihatarishia maisha yangu, lakini wewe ukasimama katika nafasi ya kuaminisha jamii kwamba mama wa kambo wote ni wabaya. Usitukanishe wengine, usivae ngozi mbaya, ngozi ya fisi usivae, usiwaumize watu. Kwa nini? Siku zote ubaya kuutetea ni mgumu sana. Ni kama vile kuwaaminisha watu kwamba uongo ni ukweli na wakati uongo ni uongo. Hapa naongea na wewe, sio kwamba nalia kwa maumivu, ila nafarijika kwa wewe kutambua makosa yako. Nafarijika kwa wewe kuamua kufungua ukurasa mpya. Nafarijika kuona familia aliyoiacha baba yangu inakwenda kuungana. Nafarijika. Haujachelewa, wala wote hatujachelewa. Bado una nafasi kubwa ya wewe kutuunganisha sisi watoto wako, tukawa kitu kimoja na tukasaidizana. Na sio tu sisi kusaidizana, yani hata wewe kukusaidia, ili hata huko alikolala baba yetu basi asizione tofauti, ila aone faraja. Aliacha kijana, aliacha mama aliyopambania watoto, aliacha watoto japo mmoja kaondoka. Hata yule mwenzetu aliyeondoka, basi akiona ndugu zake tuliobaki afarijike. Siwezi kusimama nafasi ya kuhukumu, mimi sio Mungu. Nitasimama nafasi ya ubinadamu kusamehe 7 mara 70. Sababu za kukusamehe ninazo, na moyo wangu ni mweupe mithili ya theluji mbele yako. Ombi langu kwako, kamwambie mdogo wangu mimi nimeshamsamehe kwa yote aliyokuwa ananihisi vibaya, Lakini kama kuna sehemu pia mimi nilimkosea, mwambie anisamehe. Mwambie tufungue ukurasa mpya. Mwambie nafsi ya baba yetu ilikolala inatamani kutuona sisi tumesimama kwa amani na upendo na furaha. Kamwambie, kukumbusha mimi sina wazazi, ila wewe ndio mzazi wangu. Hayo yameshaisha. Nimekusamehe kutoka moyoni mwangu. Naomba tufungue ukurasa mpya. Na nakuahidi sitolia tena. Ila nakuomba usimame kama nguzo katika familia yetu.
Wema wangu mwenyewe umeniponza, sijui nitafanyaje. Wakuniamini ni nani? Umsara nitavukaje? Au ningetoweka duniani, nitakuwa mgeni wa nani mie? Wananisema majirani, kila kukicha mtaani. Mmeona mengi katika dunia, yanonisibu msijesikia. Yamenikaba yananizidia, sijui wapi pa kusimulia. Tunda langu mimi anakula mwingine, na ndugu yangu kapita naye. Najitahidi moyo sio mashine, kiatu changu nani akivae? Yeah. Majanga tu, na kukicha matatizo, majanga tu. Baba nipe likizo, majanga